Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika banda maalum, banda la BAKWATA lililopo katika maonyesho haya ya Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya Nane Nane hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. Na hapa pembeni yangu nipo na Sheikh Uthman Masasa ambaye yeye ni katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza. Ninayokaribisha hapa ni Butije Butije, afisa habari wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, tupo katika banda hili na tumekuwa tukiwaambia watu wafike kwa sababu shekhe wa mkoa yuko hapa, lakini pia na mashehe mbalimbali wamekuwa wakitembelea hapa, na wewe ni miongoni mwa mashehe ambao mpo hapa kwa niaba ya ofisi ya ama ya baraza la mashehe BAKWATA mkoa wa Mwanza. Una nini la kuwaeleza Waislamu na jamii nzima ambayo inakuangalia kwa sasa kunako kutembelea katika banda letu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Nikiwa ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa huu wa Mwanza, kwa maana hiyo ni msaidizi wake shekhe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke. Tuko kwenye banda letu la baraza BAKWATA mkoa wa Mwanza lililoko hapa viwanja vya Nane Nane Nyamhongolo jijini Mwanza. Lengo na madhumuni ya kuweko banda hili ni kutaka kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia Waislamu wote walioko mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, lakini pia kulitangaza baraza letu na kuzionyesha zile shughuli ambazo sasa zinafanywa na baraza chini ya shekhe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke. Na kama tulivyokwisha zoeleka, matangazo ni mengi yanaendelea kutoka, na hivyo tumeamua kuja kwenye mabanda haya na kutengeneza banda kama hili. Lengo ni kuwaomba sasa, na leo nimekuja hapa kwa niaba ya ofisi ya shekhe wa mkoa, nimekuja kukuombeni Waislamu wote mlioko jijini Mwanza, mkoa wa Mwanza, wilaya zote na maeneo mbalimbali ya viunga vilivyoko jirani ya mkoa wetu wa Mwanza, na wageni wetu wanaoingia katika mkoa wa Mwanza, basi watembelee kwenye hili banda la BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambalo banda hili ndani yake utakutana na elimu mbalimbali, elimu za kibaraza, lakini elimu za taaluma, elimu za kidini na miongozo mbalimbali ambayo inaweza kukufanya upate ufahamu wa kuyaendea masuala ya kidini. Kupitia banda hili unaweza ukafungukiwa na vitu vingi zaidi. Kwa hiyo muhimu, ninawakaribisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia kuja kujua na kufahamu mambo mengi yanayofanywa na baraza letu.
Naam, Shekhe, jana miongoni mwa mambo ambayo watu walikuwa wakija kutembelea kwenye banda letu walikuwa wakiauliza ni pamoja na migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea huko nyumbani kwenye familia zao. Maana watu wanadhani BAKWATA ina kazi hiyo hiyo tu moja. Na ninyi kama baraza la mashehe, lakini pia tunajua mnafanya kazi sambamba ama kwa kushirikiana na ofisi ya kadhi, mmejiandaaje kuwapokea watu ambao wana changamoto hizo za kifamilia kwa ajili ya kuja kuwasuluhisha na kutatua changamoto zinazowakabili?
Naam, swali ni zuri. Sisi kama baraza la mashehe ndio watunzaji wa nidhamu ya dini katika mkoa, lakini pia tunashirikiana na ofisi ya kadhi mkoa kwa ajili ya kushughulikia matatizo kama hayo na changamoto kama hizo za ndoa, mirathi, hiba. Lakini pia tuko tayari kuwasaidia wale wote wenye matatizo hayo, na ofisi imehamia hapa viwanja vya Nane Nane. Ofisi ya kadhi iko hapa, ofisi ya baraza la mashehe iko hapa, kwa wale wenye changamoto za mambo ya ndoa, wanataka suluhu, lakini wanataka miongozo mbalimbali ya ndoa, mambo ya mirathi, mambo ya hiba, yote yanapatikana hapa katika ofisi hii, na sisi tuko muda wote sasa kwa ajili ya kuwapokea na kuwahudumia. Tutawasikiliza, tutawashauri wanaohitaji ushauri, lakini pia wanaotaka huduma ya aina yoyote kwa masuala ya kidini ili kuiweka nidhamu ya dini kuwa sawasawa, pia wafike hapa.
Naam, Sheikh, kwa nini BAKWATA mmeamua kuweka eneo la kuswali muswala? Kwa nini?
BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ndio wasimamizi wa dini katika maeneo husika. Kwa sisi mkoa wa Mwanza, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke ndio amegawiwa kaka eneo kanaitwa mkoa wa Mwanza na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ili amsaidie majukumu yake. Kwa majukumu ya kidini kwa mujibu wa sheria na katiba yako chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hivyo BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kuweka mswala katika viwanja hivi vya Nane Nane kwa sababu katika eneo hili kuna waumini wetu wengi ambao wanakosa mahala pa kwenda kufanyia ibada palipokuwa salama na panapostahiki. Kwa hiyo baraza limeamua kuweka mswala katika viwanja hivi ili hawa waumini wasipate tabu ya kuenda wapi watapata swala, wapi wanaweza kupata udhu, wapi wanaweza kusali swala zao, hata kama ni wasafiri, lakini lazima wawe na sehemu ya kusalia. Ndio maana baraza limeamua kuweka mswala katika eneo hili ili kuwasaidia waumini kupata sehemu bila kupata tabu.
Mwisho, unatoa wito gani kwa mtazamaji anayekutazama kwa sasa?
Watazamaji wangu wanaotazama kwa sasa kupitia chaneli hii, wito wetu kama baraza la mashehe mkoa wa Mwanza, tuwaombe wafike kwenye viwanja hivi kutembelea. Kuna wengine wanashindwa kufika ofisini kule mjini, ofisi ya mkoa, kwa sababu ya ile mizunguko ya kimji, lakini unaweza kutembelea maeneo haya ukaja kuona viburudisho mbalimbali kama wanyama, ndege, lakini na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika viwanja hivi. Pia usiache kufika kwenye mabanda haya au kwenye banda letu hili la BAKWATA, kwa sababu katika banda hili utapata pia fursa ya kuuliza maswali yako na utajibiwa. Mashehe tutakuwepo, tutakuwa na walimu mbalimbali, lakini pia niwaombe na walimu wa madrasa kutoka maeneo mbalimbali wafike kwenye banda hili, kwa sababu hapa utakuja kupata pia elimu na maalumati na njia mbadala za uendeshaji madrasa zetu na mashuleni kule kwa wanaofundisha mashuleni pia wafike kwenye mabanda haya ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo ninawaomba wahudhurie na wafike kwenye vibanda hivi, usifike tu Nane Nane ukaacha kufika kwenye banda la BAKWATA. Fika, na ukishafika kwenye banda hili basi utakuwa pia umeitia nguvu dini yako.
Naam, asante sana Sheikh Masasi. Naam, Sheikh Masasi anasema ukifika Nane Nane usiache kufika kwenye banda la BAKWATA. Kwa hiyo yoyote unayetutazama hapa sasa hivi, ukifika katika viwanja vya Nane Nane basi tafuta banda la BAKWATA na uweze kufika hapa. Kweli utapata huduma kadha wa kadha ambazo zinazopatikana hapa, na tunakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo ukija saa 2 asubuhi hapa utakuta banda hili tayari liko wazi, na tutaendelea kuwa wazi kuwahudumia watu hapa mpaka itakapotimu saa 3:30 za usiku. Karibu sana, nilikuwa na Sheikh Othman Masasi, nami ni Butije Butije.
Iqra FM.